Wanaachilia shilingi 200 200, shilingi 100 100, na wengine wanakuja ibadani hawana sadaka. Unapokuja ibadani hauna sadaka, manake katika ulimwengu wa roho umemwambia Mungu, mimi ni maskini sana, sina kitu, na hata vile nilivyo navyo nyumbani unyang'anyi. Ndio chanzo cha watu kubaki kwenye umasikini wa kudumu. Amen. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16b, yani kule mwishoni mwishoni, anasema hivi, wala wasitokee nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Amen. Ukisikia anasema wala wasitokee, manake anazungumza wala wasije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na ukisoma pale mbele mstari wa 17 anasema kila mtu na atoe kwa jinsi au kwa namna alivyobarikiwa. Manake kutoa sadaka ni lazima, na kiini cha ibada ni sadaka. Sasa sadaka iliyo nzuri mbele za Bwana huwa inatengeneza harufu ya manukato mbele za Bwana, na Mungu akiona ile sadaka, uwe na uhakika lazima aachilie majibu juu ya maisha yako. Watu wengi tunatoa sadaka ambazo ni machukizo mbele za Bwana, kiasi ambacho inafika mahali Mungu anakasirika. Kwa nini anakasirishwa na ule utoaji mbovu? Akiangalia namna jinsi alivyotubariki, halafu sasa jinsi ambavyo tunamtumikia pamoja na mali zetu, anaona hakuna kitu ambacho tunakifanya. Mungu atusaidie sana. Tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Malaki, Malaki mlango wa pili, Malaki mlango wa pili, ule mstari wa pili hadi wa tatu, uone jinsi ambavyo Mungu anakasirishwa na utoaji mbovu wa sadaka. Neno la Mungu linasema hivi, Malaki 2 mstari wa pili, tuanze na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Amri hii inatuhusu sisi wa Kristo, sisi watumishi wa Mungu. Mstari ule wa pili anasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, nami naam nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Ule mstari wa tatu na wa mwisho anasema hivi, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja na. Sema amina. Sijasema mimi. Kwa ajili ya utoaji mbovu, Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hanyamazi kwa mwanadamu. Nakumbuka Mungu anapozungumza na mtu ili aokoke, Mungu anatoa agizo. Ukisoma Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 30 na 31, anasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa nini? Kwa kuwa ameiweka siku atakayewahukumu walimwengu. Amen. Mungu anapozungumza na mtu ili aokoke, Mungu anatoa agizo. Hebu sema agizo. Na agizo, mwanadamu anaposikia agizo anaweza kalifanyia kazi au asilifanyie kazi. Lakini kwenye eneo la sadaka Mungu hatoi agizo, anasema leteni zaka kamili. Sasa umewahi kujiuliza Mungu anaposema leteni, Huwa ana maana ipi? Manake vyote ulivyo navyo wewe ni vya kwake. Daudi anasema katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Na sisi tunaonekana kuwa mawakili wa siri za Mungu na mawakili wa mali za Mungu. Sasa wakili ni nani? Wakili ni mtu anayetunza mali ya bwana mwingine ili kuitolea hesabu kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ulicho nacho mpendwa, sio cha kwako. Na hii ni ukweli. Sikiliza nikwambie, kuna wapendwa tuko mahali hapa, kuna wapendwa wako mahali hapa kwa ajili ya utoaji wako. Kama ingetokea tu siku ile umefika mbinguni, halafu Yesu Kristo Mnazareti mwana wa Mungu akaja akasema hivi, ile sadaka ambayo ulikuwa unatoa kule duniani, nimeona tu nikurudishie ili kusaidie matumizi huku mbinguni. Kuna watu kwenye akaunti yao ingesoma 10,000. Unga hivi mkono wako. Amen. Kwenye akaunti yao ingesoma shingapi? 10,000, kuanzia utoto mpaka uzee. Sasa angalia, Mungu amekasirika, anazungumza na Malaki, anazungumza na Malaki ili huyu Malaki azungumze na Israeli, azungumze nao. Katika hili eneo Mungu hana utani, kwa sababu kuna namna, kuna vitu Mungu amekupa na vile vitu vinatakiwa kumtukuza Mungu. Anapoona wewe unaweka budget, unashindwa hata kumtolea Mungu mafungu ya 10, unafanya kazi, unalima, unavuna, unafanya biashara, unafuga, lakini kwenye sehemu ya 10 umemwambia Mungu, kaa pembeni, kwa sababu hivi ni vya kwangu, ni nguvu na akili yangu ndio imenipa utajiri. Mungu anapiga kelele, anasema amri hii inatuhusu sisi watu wa Mungu. Anasema na kama hatutaki kusikia na kutii na kuizingatia moyoni na kuyaweka moyoni haya, anasema atazilaani baraka zetu na atazipeperusha. Halafu pale mstari wa 3 anasema naam, nimekwisha kuzilaani. Na anasema tazama, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Mungu atusaidie sana. Jamani, hili neno sio la kawaida. Mungu amekasirika kisawasawa. Amen. Atapaka nyuso zetu uchafu ambao ni uchafu wa sadaka zetu. Kumbe kuna baadhi ya sadaka kwenye madhabahu ya Mungu zinaonekana kama uchafu. Shika mkono jirani yako, mwambie we sadaka yako ni uchafu mbele za Mungu au ni manukato mbele za Mungu? Mshike mkono jirani yako. Amekwambiaje? Hajasema. Unajitahidi tu kumtetea. Mungu atusaidie sana. Mungu anatukumbusha watu wa Mungu kuendelea kutenda mema. Hapa anazungumza na mtu ambaye hapo awali ulikuwa na moyo wa kujitoa, ulikuwa unatoa mali zako, lakini imefika mahali umechoka kutenda mema. Kuna mtu ambaye alikuwa na ukarimu, anapokea wageni, anasimama na mtumishi wa Mungu, lakini imefika mahali shetani amekuzonga upesi, ameondoa kile kitu cha utoaji. Lakini Mungu anakukumbusha urudi uanze kumtolea Mungu, kwa sababu wakati utakapoendelea kuachilia, kuna vitu na kuna baraka ambazo zitafunguka kwenye malango yako. Mungu atusaidie sana. Nimalizie kukupa ujumbe huu ili tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda. Hebu sema ukarimu.
Amen. Nani anampenda mtumishi wa Mungu mwinjilisti? Inua mkono wako juu. Na kesi nyingine ngumu na mbovu ambayo itatupeleka jehanamu ni vile Mungu ametuletea watumishi, lakini kuna wakati tumeshindwa kuona umuhimu na thamani ya watumishi, ijapo.